Asante. Hii ni kamati ya uratibu na kamati ya utendaji ya Baraza la Wazee mkoa wa Mbeya. Kama ilivyo kawaida, kipindi hiki kuelekea uchaguzi imefanya vikao vya kimkakati kuelekea chaguzi hizi za serikali za mitaa na haijapungukiwa, kwa maana miongoni mwao ni wagombea tayari kwenye maeneo yao, na hicho ndicho ambacho tulikuwa tunataka tupate mrejesho baada ya kile kikao cha kwanza ambacho kiliazimia na kuwaelekeza wazee kwamba wakaombe nafasi mbalimbali maeneo yao, na ninashukuru baadhi ya maeneo wazee wangu wamechukua fomu za kugombea wenyekiti na wengine ujumbe, na hii ndio ambayo inatupa ishara kwamba hili baraza liko live. Na pamoja na hayo, leo tuna wajumbe wapya wa kutengeneza caucus na wameshathibitishwa, wamepitishwa takribani wajumbe 6 au 7 hivi ambao wanaenda kuungana na baraza la uratibu la mkoa kutekeleza majukumu ya kikatiba na kimwongozo ndani ya baraza letu. Kwa hiyo tuko vizuri kwenda kukabiliana na changamoto za kiuchaguzi na ikiwezekana kuwashauri wakurugenzi maeneo mbalimbali kwa yale ambayo wamekuwa wakiendelea nayo ya engua engua. Hii timu unayoiona itatawanyika majimbo yote kukutana na baadhi ya wakurugenzi kuwashauri kwa hekima na busara kadiri ambavyo baraza letu linafanya ili kuhakikisha kutekeleza maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Samia kupitia kwa katibu mkuu wake Nchimbi kwamba vikesi vidogo vidogo kuielekeza TAMISEMI muende mkaviondoe, watu wote wagombee. Kwa hiyo tunafikiria kwamba pasiwepo watendaji kuanza kung'ang'ania na ile ile staili ambayo walienda nayo ya kuwaingua watu. Kwa tutatuma hizi kamati za wazee kwenda kuhakiki hii kauli ya rais kusema demokrasia ya Tanzania ni changa, lazima tuithibitishe kwa watu kushiriki kugombea au kugombaniana, iende ikatekelezeke. Maeneo mengi yana crisis. Kuna crisis Kiwira, kuna crisis maeneo mengi, kuna crisis Kimo, kuna baadhi ya maskari tumesikia wanaanza kufuata wagombea wa Chadema usiku na bunduki. Kwa mfano kama pale Kimo maeneo kata gani, matawi gani gani?
Irenge, KK
Irenge na KK, maskari wameingia na bunduki usiku kwenda kumkamata mgombea wa Chadema anaitwa Mwakamele, si ndio?
Mwakamele.
Kwa hiyo kitu cha namna hii, jeshi la polisi popote mnapotusikiliza, chini ya Kuzaga, utaratibu wa kuwafuata wagombea wa Chadema ukome kwenye uchaguzi huu. Msitengeneze matatizo mkifikiri labda Chadema labda ni watoto ambao ni wang'ambo wametoka Malawi kuja kugombea. Mbona hatusikii bunduki zikienda kwa wagombea wa CCM? Yaani kwamba wagombea wa Chadema walikuwa na makosa ambayo hawakuweza kuitwa polisi kuzungumza kuna shida gani, ila mnatuma maaskari na bunduki kwenda kuwatishia au kuwakamata wagombea wa Chadema. It's very shame. Madness. Yaani ni matope akili za baadhi ya watendaji wa jeshi la polisi hasa ambao wanafuata usiku. Na niwaelekeze mkoa mzima, wagombea wote, ukimwona askari hata akija na bunduki, naye ni binadamu, akiingia ndani basi hii heri wote mungulie ndani. Haiwezekani ninyi kama mgombea na makosa, basi kipindi sahihi cha kumkamata ni kile alicho baada ya kupendekezwa kugombea kupitia Chadema au upinzani, basi ndio muende mkawakamate. Hii haikubaliki katika hali ya kawaida. Kwanza ni ushamba, tuwe tunaiga, maana kama tumeshindwa kufuata ya wenzetu nchi zilizosabika kufanya uchaguzi, angalieni Marekani ilivyofanya. Kamala Harris angeshinda kwa sababu yeye alikuwa madarakani na ni makamu wa rais wa taifa lenye nguvu. Leo ameshinda opposition, ni mtu wa Republican. Lazima muangalie, tuwe tunajifunza kwa kutizamia hata kwa walioendelea. Haiwezekani CCM kila siku ninyi mnafanya mambo ya ajabu huku mkiwachokonoa wananchi wafanye mambo ya kuandamana afu muwaue. Yaani mnachokoza nyie wenyewe kama vile jambazi unaenda kuiba afu namuue mwenye fedha. Kwa hiyo leo mnaenda kuwataka kuwaenda kwa ambush wagombea wa chama cha wa Chadema, alafu wakijitetea muwapige kwamba jambazi alikuwa anakimbia. Unaendaje saa 6 usiku mtu hajaua, hajafumaniwa ugoni? Na ugoni ni maelewano bwana, mpaka kumcha kuthibitisha kwamba huyu amefumaniwa ni issue sana. Kwa hiyo tunataka yale ambayo Ameyazungumza Mheshimiwa Rais. Basi Kiwira, wale wagombea walioenguliwa 25 na mwenyekiti wao arudishwe ashiriki uchaguzi, kwa sababu wamesema zile mbambamba, ukienda Kimo na maeneo mengine. Mbeya tunajaribu kufuatilia, Mbarali kuna crisis kubwa sana kwa Mheshimiwa Ndingo kwamba mbunge wa jimbo la Mbarali kwa sababu anatoka Igurusi pale, basi yeye ndio mtawala, hataki ushindani. Wameengua wagombea wote wa maeneo yale ya Igurusi. Ukienda sehemu ambayo tena aliwahi kuwa huyu Chuki aliwahi kuwa Chadema huyu, na aliwahi kuwa diwani Chadema, leo ameenda CCM. Maana ukiwa Chadema unakuwa mwokovu, ukienda kule unacheza disco la kishetani. Ameanza naye maeneo yake, ameenda kuharibu kule, kuengua watu mbalimbali maeneo ya Mbarali. Haiwezekani, tunataka uchaguzi. CCM mjiamini, nyie si wasafi, mmejenga barabara, mna shida gani? Tukashindane jukwani, hamna cha kujibu. Kama mmewanyang'anya Mbarali watu mashamba, kwa hiyo mnataka kupita kwa kuwaingua watu. Aisee, mtindo Mchengerwa amekuja na utamaduni ambao haukubaliki katika taifa letu. Msinajisi taifa kwa kujipendekeza kwamba nyie ni vidume, mtatumia ofisi za serikali kuharibu taifa, kunyajisi taifa. Mnawezaje kutengeneza mipango ya kwenda kuwaungua watu? Tunataka uwanja ambao huru, mtu ashinde mwenyewe. Kama CCM mmenyimwa kibali cha kutawala nchi hii, msiende kwa design hiyo. Kwa hiyo hayo ndio yetu kama baraza, lakini hii timu unayoiona hapa mbele itatawanyika kwenda kuconfirm kauli ya Nchimbi jana. Je, wamerudisha watu au bado kuna mbambamba? Sasa yule mtendaji ambaye ataleta mbambamba, ndugu zangu wagombea huko mliko, muulizeni Mungu wenu, atakachowajibu ndio hicho hicho. Asante sana, Mungu awabariki.